Usimwache mwanamke mchawi aishi. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Ndio andiko tunaposema somo letu lilikuwa usimwache mchawi kuishi. Tuseme wote, usimwache mchawi kuishi. Tena vizuri sana, kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho ya darasa. Ni muhimu kupitia baadhi ya mambo ambayo watu ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria waweze kupata sehemu fulani fulani. Usimwache mchawi aishi. Tuseme kwa nguvu, usimwache mchawi aishi. Vizuri sana. Katika darasa hilo nitafanya summary ya mambo machache ambayo tuliyapitia, alafu baada ya pale tutanyoosha kazi. Kwanza, neno uchawi katika Biblia yako linatajwa mara 14. Neno uchawi linatajwa mara 14 katika Biblia yako, neno uchawi. Kwa hiyo uchawi unatajwa kwenye Biblia yako mara 14. Alafu mbili, neno wachawi kwenye Biblia Takatifu linatajwa mara 20. Mara 20. Alafu neno hirizi kwenye Biblia yako nzima inatajwa mara 3. Hirizi. Hirizi. Alafu neno mchawi linatajwa mara 8 kwenye Biblia yako. Neno mchawi linatajwa mara 8. Alafu neno waganga kwenye Biblia yako linatajwa mara 21. Waganga. Alafu neno pepo linatajwa mara 141. Nimeona ni vizuri nikufanyie summary fupi ya maneno hayo. Katika maandiko yetu ya msingi ambao ni Kutoka 22 mstari wa 18, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mmefika pale? Kutoka mstari wa Kutoka 22:18. Mmefika? Ehe. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tuseme wote. Tena. Vizuri sana. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini usimwache mchawi aishi? Ziko sababu nyingi, lakini lililo la msingi ni kwamba kila mtu aitwaye mchawi ni wakala wa shetani 100%. Ziko sababu nyingi kadhaa, lakini lililo la msingi ni kwamba kila mtu aitwaye mchawi ni wakala wa shetani kwa 100%. Kwa sababu ya msingi mojawapo Nini hupaswi kumwacha mwanamke mchawi aishi? Kwa sababu ni wakala wa shetani kwa asilimia mia ngapi? 100. Uchawi upo. Pigeni kelele, uchawi upo. Wangapi hapa mnaamini uchawi upo? Mikono juu. Ah, vizuri sana. Kwa hiyo naongea na watu sahihi. Hata wengine hapa mmewahi kuloga, mmo kanisani. Na nikisema mliowahi kuloga wenzenu mnaweza ukakosa ujasiri ukawaonyoshi. Ila wapo pia waliologa wenzao wapo kanisani. Au unakosea? Kwa sasa Mungu alitutoa gizani jamani. Wengine ndio zilikuwa kazi zetu. Basi sawa. Angalie jirani yako hapo, angalie mbele. Usimwambie kitu chochote kwa sababu unaweza kukaa na mtu ambaye amebadilishwa. Zamani alikuwa na mambo magumu magumu kidogo. Uchawi ni kazi ya shetani, na mtu yoyote anayejishughulisha na uchawi ni mtumishi wa shetani. Uchawi ni kazi ya shetani, na mtu yoyote anayejishughulisha na uchawi ni mtumishi wa shetani. Nikisema hiyo sentensi ningekuwa kama Tundu Lissu ningesema au nakosea? Mchawi ama uchawi ni kazi ya shetani, na mtu yoyote anayejishughulisha na uchawi ni mtumishi wa shetani. Nikisema sentensi hiyo nakosea? Hapana. Huyu anayejishughulisha na ama huyu mtumishi wa shetani anayepewa kibali cha kuwatumia mapepo kwa kusudi la kuwadhuru wanadamu, anayepewa kibali huyu mchawi, huyu mtumishi wa shetani anapewa kibali na shetani cha kuwatumia mapepo kwa kusudi la kuwadhuru wanadamu. Anadhuru wanadamu, anayadhuru matumaini ya wanadamu, anaidhuru mipango ya wanadamu. Mchawi sio tu atamdhuru mwanadamu, atayadhuru na matumaini ya mwanadamu, ataidhuru na mipango ya mwanadamu. Na ndio maana mchawi anaweza kuloga shamba la mahindi. Kweli sio kweli? Kweli. Mchawi anaweza kuloga duka ambalo mtu anategemea kuendesha maisha yake likakosa wateja. Kweli sio kweli? Kweli. Kwa hiyo mchawi sio tu atawadhuru wanadamu, lakini atayadhuru matumaini ya wanadamu pia. Anaweza pia kuidhuru mipango ya wanadamu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka mseme sentensi hii. Mchawi atafanya nini? Atawadhuru watu gani? Wanadamu. Mbili, atafanya nini? Atayadhuru matumaini ya wanadamu. Namba tatu, ataidhuru mipango ya wanadamu. Nataka ile kukae, kwa sababu mchawi anaweza akawa hana shida na mwili wako, lakini anashughulika na mipango yako, ama anashughulika na mambo yanayokupa matumaini. Kila unayoyategemea yanaharibika karibu na kufanikiwa. Wewe hugui, hakukati usiku, hakufanyi nini, ila anashughulika na mipango, anahakikisha haifanikiwi. Kwa hiyo jambo la msingi ni muhimu kufahamu kuwa wachawi ni waharibifu. Hebu semeni kwa nguvu sentensi hii. Kwa nguvu zaidi. Tena. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema wala usimwache mwanamke mchawi afanye nini?
Aishi, kwa sababu ni watakuharibia. Vizuri sana. Sasa kwa lugha nyepesi, mtu awaye yote anayejishughulisha na uchawi anafanya ushirikiano na shetani, kwa hiyo anaitwa mshirikina. Tarudia hiyo sentensi kwa lugha nyepesi. Mtu awaye yote anayejishughulisha na uchawi anafanya ushirikiano na shetani, kwa hiyo huitwa mtu gani? Mshirikina. Biblia inatukataza Wakristo kushirikiana na shetani kwa gharama yoyote. Tunakatazwa na neno la Mungu kushirikiana na shetani kwa gharama yoyote. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 mpaka wa 21. Biblia inasema maneno yafuatayo: si hivyo, lakini vitu vile vile, si hivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya nini? Ya mashetani. Umeona maandiko hayo? Ndiyo. Mungu anatukataza Wakristo kushirikiana na nani? Na shetani kwa gharama yoyote. Sasa ni muhimu kufahamu kuwa ili uwe mtu ama ili mtu awe na ushindi dhidi ya uchawi, anapaswa kwanza kuamini kwamba uchawi upo. Ufahamu huu haukufanyi wewe kuwa na mawazo ya kizamani, lakini ni ufahamu unaokubaliana na neno la Mungu ambalo lenyewe linatambua kuwa uchawi upo. Tuko pamoja mpaka hapo? Uchawi upo. Sitakuwa na muda wa kusoma hayo maandiko, nataka nikupe maandiko yanayokuonyesha uchawi upo. Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 na Nahumu sura ya 3 mstari wa 4. Hapo utaona bibi mmoja mchawi anafanya biashara ya kuuza watu. Matendo sura ya 8 mstari wa 9 hadi mstari wa 10 na Ezekiel sura ya 13 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Hapo Ezekiel tutapita, ila sio sasa. Moja ya mbinu kubwa ya shetani anayoitumia ni kuwapandikizia watu wazo potofu kuwa kusema kuwa uchawi upo ni imani potofu. Watu wanaambia, mchawi ni wewe mwenyewe bwana, uchawi bwana hamna. Mungu akisema kitu kipo, maana yake kipo. Na Mungu akiwa anashughulikia kitu, uwe unajua hicho kitu bila Mungu kingeweza kuleta matatizo mengi kwenye maisha ya watu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio. Kwa hiyo shetani anatudanganya kwamba uchawi hamna, hayo ni mawazo tu potofu, mchawi ni wewe mwenyewe, ili aendelee kuyaharibu maisha ya watu na kuharibu vitu vya watu.
Pamoja. Haya mambo tunayajadili ni mambo ya kweli. Sasa katika darasa letu tutaangalia mambo yafuatayo. Kipengele cha kwanza, msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi. Msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi. Hicho ni kipengele cha kwanza tutakiangalia. Msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi. Alafu kipengele cha pili, msimamo wa Agano Jipya kuhusu wachawi. Sijui kama mmenipata. Kipengele cha kwanza, msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi. Kipengele cha pili, msimamo wa Agano Jipya kuhusu wachawi. Kipengele cha tatu na cha mwisho, wito na ushauri wa kimungu kwa wachawi na washirikina. Wito na ushauri wa kimungu kwa wachawi na watu gani? Washirikina. Tutawapa wito. Tuko pamoja mpaka hapa? Na mimi nataka nitembee neno baada ya neno. Sawa sawa. Wito na ushauri wa kimungu kwa wachawi na washirikina. Tunao wito, waache uchawi ama wahame. Kama wataki yote mawili, basi watakufa. Tumesemaje bwana? Tunatoa ushauri wahame hii machimbo, ama waache uchawi, ama watakufa. Leo hatujaja kumlemba mchawi yoyote wa eneo hili. Kama aachi, lazima auawe. Hayo ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu. Tuko pamoja? Usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31. Msimamo. Na hapa ndio mtakuwa mnaelewa wachawi ni wabaya kiasi gani. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31, maandiko yanasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msimamo wa Agano la Kale kuhusu wachawi: wachawi huwatia unajisi watu wa Mungu. Wachawi hulitia unajisi eneo la watu wa Mungu. Wachawi huitia unajisi familia. Leo tuko hapa hapo wanapochawia, ndio tuko hapo leo. Tuko hapo hapo. Tuko hapo hapo. Hatumlembi mtu yoyote sisi. Anayewanga hatumlembi vile. Tunampeleka kuzimu. Aende kule akapumzike, maana hana kazi ya kufanya. Tuko pamoja? Unajua wachawi hawana akili. Mchawi anaweza kuloga kiwanja kisiuzike, anaweza kuloga mifugo isizae, anaweza kuloga kuku wasitotoe. Yaani mchawi akili zake ni mbovu. Si kama unanielewa? Wewe unafikiri kwa sababu gani mambo ya watu hayaendi vizuri? Machawi hapo Wapigwe. Hebu sema wachawi wa machimbo. Yaani hao wachawi wa machimbo nikimaliza mimi hii ibada leo, tutaanza kufukia mmoja baada ya mwingine. Hatumlembi. Nawahakikishia hatuwalembi. Najua wanafuatilia hii ibada, nimewashika pabaya safari hii.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wachawi lazima waende kuzimu kwa jina la Yesu. Piga kelele na laani wachawi kwa jina la Yesu. Na laani kazi zao kwa jina la Yesu. Wanyauke kutoka shinani. Wanaochezea biashara yangu kichawi, wanaochezea watoto wangu kichawi, wanyauke kutoka shinani katika jina la Yesu. Wao na uchawi wao watapotea kwa jina la Yesu. Wao na hirizi zao watapotea kwa jina la Yesu. Waache anga ifunguke, waache hali ya hewa ifunguke, waache maendeleo yatokee. Sema fire, sema fire, sema fire. Baada hii ibada yetu itaendelea hapa leo, nataka niwaambieni huko kwenye maeneo yenu ya biashara mtaanza kupata wateja wazuri ambao wachawi walikuwa wanawakwepesha, hawaoni duka, hawaoni biashara, hawaoni kinachoendelea. Kuna mtu mmoja wachawi walimchezea, anauza duka kubwa sana la vitu vingi, lakini watu wakiangalia wanaenda kuuliza sumu ya panya kwenye duka ambalo mtu anauza vitu vingi, nguo nzuri, watu wanauliza sumu ya panya ama sumu ya mende. Anajiuliza kwa nini nauliza sumu ya mende, mbona hili duka ni la nguo? Anasema hapa hamna, nendeni mkatafute huko barabarani. Mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, ikabidi kuuliza kwa nini mnakuja kuuliza hapa sumu ya panya ama sumu ya mende? Yule mtu akamwambia, tukiwa mbali tukiangalia hili duka tunaona unauza sumu za panya, tunaona unauza sumu. Akasema hapana, mimi nauza nguo. Akamwambia ujue kuna kitu lazima ufanye jambo hapa, wamekuchezea. Eneo lolote ambalo wachawi wamekuchezea leo linawaka moto, leo linawaka moto, leo linawaka moto, leo linawaka moto, leo limewaka moto katika jina la Yesu Kristo. Wachawi waliobeba nyayo zako, wachawi waliobeba unyayo wako, wachawi waliobeba jina lako, wachawi waliobeba sura yako, leo wanawaka moto. Nasema leo wanawaka moto. Piga kelele, hawatafanikiwa leo, wapigwa kwa jina la Yesu. Hakika mchawi atafanya nini? Kwa nini anawatia watu unajisi? Umenipata? Kama bado, kwa nini mchawi anatakiwa kuuawa? Ezekieli 13 mstari wa 17. Ezekieli 13. Tutaziona sababu, msikie Mungu anamchukia. Katika Ezekieli 13 mstari wa 17, Biblia inasema maneno haya. Nataka tusome muone ubaya wa watu gani? Wachawi. Huko uchawi umeandikwa na ubaya wake katika maandiko. Biblia inasema hivi, Ezekieli 13:17, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Umesikia maneno hayo? Wanawinda nini? Wanatengeneza hirizi ili kufanya nini? Kuwinda roho za watu. Kwa hiyo wachawi wanastahili kuuawa kwa sababu wanawinda roho za watu gani? Za watu. Mungu anatoa ufafanuzi tena vizuri zaidi. Mungu anasemaje? Anasema katika mstari unaoendelea, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Wachawi wanafanya mchezo wa ajabu, wanawinda roho za watu wengine wakati roho zao wanazihifadhi. Umenipata sijui? Wanataka kuwatoa uhai watu wengine wakati roho zao wanazihifadhi. Jambo hilo Mungu hawezi kulikubali. Umeona maneno ya Mungu hayo? Twende mstari wa 19. Nanyi mmeninajisi, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu. Umeona ubaya wa wachawi?
Twende tuendelee. Kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao umeona sentensi hiyo? Wachawi wanawaua watu ambao hawakupaswa kufa. Umeelewa? Ndio Biblia inasema usimuogope mtu yule auaye mwili, bali muogopeni mtu yule auaye mwili na roho. Wachawi huua mwili, na moja kati ya ubaya wao huwa wanawaua watu ambao hawapaswi kufa. Kweli kwa kweli? Na sio hilo tu kwamba watawaua ambao hawapaswi kufa. Biblia inasema kitu cha ajabu, wanawaacha hai wanaostahili kufa, wanawaua wasiostahili kufa, wanawaacha hai wasiostahili kuwa hai. Na hao wanaozungumzwa hapo ni wao wenyewe, wanajiacha hai. Mchawi hastahili kuwa hai. Anatuletea kero. Mchana sisi tunahangaika kutafuta hela na usiku nayo kulala ni shida. Ndio maana watu wanakonda. Sasa mchana unapambana kutafuta hela kwenye jua kali, usiku ujipumzishe kidogo, panya wa kichawi tena wanaanza shughuli zao. Yaani mpaka unakuwa unasikiliza sijui wataishia wapi, mpaka mwisho wa nyumba wanarudi. Mara unasikia vitu vinatembea. Yaani hauna raha. Hela huna. Basi ukilala wanakukaba tena. Jamani, haleluya. Umesikia maneno ya Mungu? Wanawaua wasiostahili kufa. Kwa Kiswahili kizuri pia huwa wanawaharibia wasiostahili kuharibiwa. Huwa wanawakwamisha wasiostahili kukwamishwa. Huwa wanawabomolea wasiostahili kubomolewa. Maanake wachawi huenda kinyume na maelekezo. Sisi hapa hatutajali. Babu yako ni mchawi, baba yako mdogo ni mchawi. Kama ni mchawi yuko maeneo haya anakufa. Hujanisikia? Kama ni mchawi yuko maeneo haya anakufa. Sio mimi nitamtafuta na panga. Mungu atatumia malaika kushughulika nao. Atafyekwa mchawi tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa, tangu anayejifunza hata aliye mwalimu, watafyekwa kwa jina la Yesu. Na tunawafyeka kwa jina la Yesu. Kwenye maeneo ya biashara tunawafyeka, kwenye maeneo ya maendeleo tunawafyeka, kwenye maeneo ya mashule tunawafyeka, kwenye maeneo ya maendeleo tunawafyeka. Piga kelele, nawafyeka, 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 nawafyeka. Sijakusikia bado. Kwa jina la Yesu. Wanafanya watu hawana raha, wanageuza mambo hivi. Anasemaje mwandishi katika Ezekiel? Wanazihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume na nini? Mungu yuko kinyume na nini? Na hirizi zao. Kwa nini wanatakiwa kuuawa? Mungu yuko kinyume na hirizi zao. Umelala usiku, wanakuja na mambo ya hirizi, wanapanda kitu pale. Piga kelele, Mungu yuko kinyume nao. Na hizo hirizi zao Mungu yuko kinyume nao.
Mungu yuko kinyume nao.
Ndiyo. Na Biblia inasema ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Piga kelele, roho zinazowindwa kama ndege ziachiliwe leo kwa jina la Yesu.
Roho zinazowindwa kama ndege ziachiwe leo kwa jina la Yesu.
Tena
Roho zinazowindwa kama ndege ziachiwe leo kwa jina la Yesu.
Sema natoka leo mikononi mwao. Maisha yangu yanatoka mikononi mwao. Hatima yangu inatoka mikononi mwao. Kwa jina la Yesu, biashara yangu inatoka mikononi mwao. Sema kwa jina la Yesu, ndoa yangu inatoka mikononi mwao. Sema inatoka mikononi mwao. Hawatafanikiwa. Bwana yuko kinyume na hirizi zao. Tunapiga moto hirizi zao. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wachawi wa kijijini kwenu, hii ibada inawahusu, na wao watalipuka moto kutoka hapa kwa jina la Yesu. Wachawi wa mtaani kwako na wao inawahusu, na wao watalipuka moto kutoka hapa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire. Sema fire, fire. Sema fire, fire. Sema fire. Hatumbakishi mshirikina. Wametuchelewesha hawa sana. Wanafikiri bila kutuchelewesha chelewesha hawa washenzi hawa tungekuwa hivi. Hawataki wateja waje dukani, hawataki upate hela mkononi, wanaleta chuma ulete. Hawataki ukae na amani, wanaleta vurugu. Hawataki ulale vizuri, wote ndoto nzuri, wanaleta ndoto mbaya. Jamani, hamna hata kuhema. Ayayayayaya. Leo kazi ipo eh? Nasema leo kazi ipo eh? Sitasoma Kumbukumbu la Torati, kopi hiyo Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 14 sitasoma na kwa time. Mungu hapendi wachawi, lakini pia Mungu hapendi watu wanaoenda kwa wachawi vile vile. Watu wanaoenda kwa wachawi nao ni chukizo mbele za Bwana. Tunaona katika Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 tunaiona sababu iliyomfanya Mfalme Sauli auawe na Mungu ni sababu ya kuwaendea wachawi badala ya kumtafuta Bwana. Imeandikwa waziwazi, naweza nikakusomea. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana alilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Kwa hiyo unaelewa, Sauli aliuawa kwa sababu ya kujihusisha na mambo ya kishirikina. Biblia inasema hiyo, kama ulikuwa hujui hiyo, basi watoto wa mjini wanasema chukua hiyo kutoka kwangu. Kwa nini Sauli aliuawa? Kwa sababu alijihusisha na mambo ya kishirikina. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Vizuri sana. Nyakati wa Kwanza 10:13 mstari. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 inakupa sababu ya Sauli kuuawa. Sasa kama Mungu anamuua yule anayemwendea mganga, vipi yule mganga mwenyewe? Si zaidi? Wachawi tusiwaonee huruma hawa waharibifu wakubwa hawa. Ndio wanafanya hivi shule zetu huku hazina maana. Watu wote wanataka kupeleka watoto shule minazi mirefu, wakati tuna shule hapa, ila hawazioni kama zina maana, kwa sababu wachawi wanazichezea. Unaona watoto asubuhi na mapema wote wanaenda banana, shule huko hamna, zipo. Kwa nini? Hazileti matokeo mazuri. Sasa tunawang'oa sisi hapa. Tumechagua njia iliyo bora kuwang'oa. Yoyote anayekuchawia leo ni zake, leo ni zake. Kama unamwogopa wewe, shauri yako, ila leo ni zake. Kama ni mjomba wako anapenda kukuchezea na kukupigia simu kuuliza umeamkaje baada ya kufanya ukeshe, leo atanyamaza.
Nasema leo atanyamaza. Leo mjomba wako leo atapigwa kwa jina la Yesu. Atapigwa na malaika asiyemjua kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu ana hasira dhidi ya wachawi. Mungu ana hasira dhidi ya wachawi. Nyakati wa Pili sura ile ya 33 mstari wa 6. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanamkasirisha Mungu. Umenipata? Wanaleta unajisi, wanawaua wasiostahili kufa, wanawacha hai wasiostahili kuwa hai. Lakini wachawi hawa wanamkasirisha Mungu. Nyakati wa Pili 33 mstari wa 6, Biblia inasema tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la wana wa Hinomu, akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha nao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Sikia maneno haya, hata kufanya nini? Kumkasirisha. Wachawi wanatakiwa kuuawa kwa sababu wanamkasirisha Bwana. Imekukaa hiyo msimamo wa Agano Jipya kuhusu wachawi. Kwanza, wachawi hawataurithi ufalme wa Mungu. Wachawi hawaendi mbinguni. Huo ni msimamo wa Agano Jipya kuhusu wachawi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Nitakusomea haraka. Yaani kila anachosema nakupa andiko ili isionekane nasema vitu kutoka hewani, si ndio? Vizuri sana. Katika Agano Jipya wachawi hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema Wagalatia 5:19 hadi 21, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Piga kelele, mchawi haendi mbinguni. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Msikie jinsi walivyozungumza nao wachawi. Maandiko yanasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia liwali moyo wa kuiacha ile imani. Wachawi siku zote wanashindana na watu wa Mungu, wako pale kushindana kuhakikisha upati unachostahili kupata, ufanyi unachostahili kufanya, ufiki unakostahili kufika. Wanakuwa hapo katikati kushindana. Si mnasoma? Akashindana nao. Wachawi wanaoshindana na sisi watakufa vibaya. Hatutaki wafe ghafla, tunataka wapate magonjwa mazito, alafu ndio roho iwatoke. Umenipata? Ghafla watakufa kirahisi mno. Apate ni ugonjwa fulani, wanapata watu wa ukimwi, linaitwa sijui nini, ngozi yote inawaka moto. Nitoka nini ile ugonjwa? Sijui inaitwa mkanda wa jeshi, sijui mkanda wa mgambo. Mchawi aje nao. Anakula kwanza mkanda wa mgambo. Anakuwa sasa halali vizuri, kila akikaa anawaka tu moto. Alafu sauti inamwambia wana MCC hao wanakuja, wana MCC hao wanakuja. Akiangalia anaona kanisa zima tumemtokea huku tunaimba kwaya.
Lazima wapotee, lazima hawatalala kwa amani. Nasema hawatalala kwa amani katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, wachawi wanaoshindana na mie kuanzia leo hawana amani. Biblia yangu inaniambia hakuna amani kwa wabaya. Kwa hiyo wachawi hawawezi kuwa na amani. Ndio. Angalia maandiko yanasemaje? Akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli, nataka uteki flavor ya namna ya kuzungumza na wachawi. Lakini Sauli ambaye ni Paulo, ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Wachawi tunatakiwa tuwakazie macho, waache uchawi wao, tusiwaogope, tuwakazie macho. Tunafanya hapa biashara, hapa biashara utapaweza. Yaani wewe ndio utapaweza, ila wao ndio wanapaweza. Unamkazia macho, unasema unasemaje? Alikuwa sikuwa anamaanisha ugomvi, alikuwa anamaanisha. Kwa nini nakwambia utapaweza hapa? Hapa kuna mambo magumu. Akamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Mbona lugha hii? Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Wachawi wamejaa hila na uovu wote. Ndio maana wanaweza kubeba kitu kinachokupa furaha wakakusababishia huzuni bila sababu ya msingi, maana wamejaa hila na uovu wote, na kwa sababu hiyo lazima wapigwe. Haiwezekani jamani, lazima kanisa lisimame, wachawi wasambae, Yesu apate utukufu. Lazima tujitoe muhanga, tuvae mabomu ili tuwafyatue kwa jina la Yesu. Umenipata? Paulo anasema mwenye kujaa hila na uovu wote. Alafu anamwambiaje? Mwana wa Ibilisi. Wachawi baba yao nani? Ibilisi. Alafu anamwambiaje? Adui wa haki. Hii lugha ndio wanaielewa. Wana wa Ibilisi wale, adui wa haki, waliojaa hila na uovu wote. Hapo ukimwona mtu mtaani kwako anajitamba, mwambie mwaka huu unakufa. Kama unaogopa mwambie ukijitamba hiyo mchungaji wetu kasema mwaka huu utakufa. Leo ujitoe, uniachie mimi msala. Kama vile Muhaya na kesi hatumbakishi. Nimesemaje? Atufanyeje? Mimi unanichezea mimi? Mimi nimetoka Sumbawanga. Umwambie utaamka utajikuta umetulia kuzimu. Mchungaji leo mambo kayakataza, wewe utakufa. Kama unamwogopa. Ila kama umuogopi, mwambie wewe unakufa. Wewe utakufa, upishe huu mtaa mstari. Maana hawa ndio walioshika mitai, hawa ndio walioshika biashara za watu. Mnajua biashara za watu zingeendelea vizuri, ajira ya watu ingeongezeka. Sio, unaelewa? Furaha ya watu ingeongezeka. Unajua mtu kama anaanza biashara ikikaa vizuri, ataongeza mtu, mtu atapata ajira, maisha yataendelea upande wa pili. Lakini kama inaendelea kudumaa, mtu anasikia vibaya, mtu anasononeka, wachawi wanashangilia, wachawi wapigwa kwa jina la Yesu. Mmenipata? Mbona wachawi lugha wanaoelewa? Lugha gani hiyo? Ukali na kukaziwa macho. Ili kanisa letu hili hapa litaendelea kukua kila iitwapo leo, na kila mchawi anayejitokeza kucheza na hili kanisa ni kwa gharama ya uhai wake. Tutamzika, tutaenda pale kutoa hela ya daftari, sijui itakuwa ni zoni gani hiyo, Kama Nigeria. Nikasema kuona maanisha nini? Mungu akasema safari hii piga wachawi. Ndio maana mmeona wiki hii nzima niko na wachawi mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Anayeruka usiku anapigwa, anayepanda vitu usiku anapigwa, anayenuia njia panda anapigwa, anayechezea vijiwe vya biashara anapigwa, anayeilaza biashara anapigwa, anayefukuza wateja anapigwa, anayetafuta uhai wa watu anapigwa, na tunachukua uhai wake, anapigwa na tunachukua uhai wake, anapigwa na tunachukua uhai wake. Hata safari hii back to sender in the name of Jesus. Mmenipata? Hiyo ndio lugha ya kuongea na watu gani? Eh? Wachawi. Mimi kama mchungaji wako nimesimama leo hapa, Mungu kishanipa idea. Kaniambia hii kama Nigeria tu mwanangu. Amsha, ua. Unajua kule Nigeria kuna mchungaji mmoja anaitwa Dr. Olokoya. Najua kama mjui nyinyi. Dr. Olokoya, yeye kazi yake ni kuua tu. Yaani ni kuua tu. Anayekuchezea anakufa. Anayeiba nguo yako amekufa. Anayekuja usipande cheo amekufa. Watu kama kusema hiyo ni injili gani? Safari hii mitume wa Nigeria wameshamuelewa. Maana ameona kweli watu wanazidi kwenda mbinguni ili kupisha hali ya hewa iwe sawa. Sijui kama unanielewa. Mungu aliniambia kama Nigeria mwanangu, wakaka machimbo, lazima tuwapeleke watu kuzimu ili biashara yako iende sawa, ili ununue kiwanja, ili uanze biashara, ili ustawi, ili uinuke kwa furaha, ili ununue barabara. Lazima watu tuwashuke chini. Wachawi lazima tumalizane nao leo. Hebu sema maneno hapo. Yoyote anayenichawia mie moja kwa moja au kwa kunizunguka, ila ananichawia ili kuniharibia, leo analipuka moto. Mtandao wowote wa kichawi kwenye eneo langu leo nawaka moto. Mwenyekiti wa uchawi kwenye eneo langu leo nachukua uhai wake, na wajumbe wanawaka moto. Sema fire, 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 fire. Sema yoyote anayeiwinda roho yangu aniue bila sababu, wakati nastahili kuwa hai,